Malawi iamue yenyewe inataka kusafiri kwa njia gani, kwa njia ya treni, kwa njia ya barabara, kwa njia ya ndege. Na ndiyo maana tunataka ule mkataba uliokuwa umekaa pending kati ya Malawi na Tanzania kuhusu usafiri wa ndege na umalizwe haraka, ili kusudi watalii wakitoka Kilimanjaro Airport badala ya kubaki kule na kusafiri kwenda pengine, wabebe na ndege, kama ni Malawi, Air Malawi au Air Tanzania, waende wapeleke Lilongwe wakafanye utalii, zile fedha zipatikane kwa wananchi wa Lilongwe. Lakini pia hata usafiri, ukienda Kariakoo hapa kuna wakina mama wengi kutoka Malawi wanafanya biashara kwa kuchukua kanga na vitenge kupeleka Malawi. Wasihangaike, wewe wanafika siku hiyo hiyo kwa ndege. Lakini nafahamu kuna Watanzania wengi sehemu ya Mzuzu wanafanya biashara za mahindi na kadhalika, nao wafanye biashara haraka. Tunataka mahusiano yetu ya kati nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi, yawe ni mahusiano ya kibiashara, na hayo ndiyo yanatakiwa katika dunia nzima. Na nilimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC. Katika kipindi kidogo tu cha miezi miwili tayari amekuwa makamu wetu wa rais wa mwenyekiti wa SADC. Maana yake mwaka kesho mwezi wa 8 atakuwa ndio mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 zote zenye population ya watu milioni 450. Maana yake business inakuwa kubwa, maisha yanakuwa mazuri. Na mimi nawapongeza watu wa Malawi kwamba mheshimiwa huyu rais tutamove very fast kwa pamoja, ila tumewaomba watendaji watoe bureaucracy, kwa sababu watendaji saa nyingine ndio wanachelewesha vision za marais. Na mimi nimeiona vision ya rais hii, tunafanana fanana kidogo, ingawaje yeye ananizidi zaidi, yeye ni askofu. Na ndio maana ninaona mambo yataenda vizuri.